Maneno yako yanageuka na kuwa tabia yako, na tabia yako inageuka kuwa hatima yako. Ndivyo alivyosema Mahatma Gandhi, mwanaume wa Kiindia. Maneno yana sehemu nyeti sana katika mafanikio ya malengo ya mwanadamu katika dunia hii. Unajua kuna maneno mengine ambayo tunayasikia yanatoka katika vikundi mbalimbali, na yote yale yanatoka kwa wale wanaotuzingira. Ila kuna maneno mengine katika maisha yetu ambayo sisi ndo waathiriwa ambao tunajiathiri wenyewe. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Biblia Methali sura ya 6 fungu la 2, unaweza ukasoma ya kwamba umejitega kwa maneno ya kichwa chako na ukajinasa kwa maneno ya kinywa chako. Maneno tunayozungumza yanatengeneza tabia katika maisha yetu. Uangalie watu wanaozungumza sana kuhusu magonjwa, huwa wao ni wagonjwa sana maisha yao. Watu wanaozungumza kuhusu kufeli huwa wanafeli sana, ni waoga kwanza, kwa sababu tu maneno wanayozungumza yameshaathiri mpaka na ubongo wao. Ila nikukumbushe tena kitu kingine ili uone nguvu za maneno. Kumbuka ya kwamba dunia hii iliumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na kwenye sura ya pili pia unaweza kupata mafungo ambayo yatakuonesha kwamba Mungu akasema kila mara, Mungu akasema iwe nuru ikawa nuru. Mungu akasema wawe viumbe hai juu ya uso wa nchi, wakawa. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani maneno ya Mungu aliyokuwa akisema kila mara yalitokeza kitu ambacho kilikuwa ni nyeti sana kilichosaidia ulimwengu wetu huu. Sasa ukiangalia kwenye fungu la 26 ya Mwanzo sura ya kwanza, kwa wale wanaosoma Biblia utagundua ya kwamba Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wewe na mimi ni mfano wa Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa maneno tunayosema yanaumba pia, ila kinachopishana ni kwamba sisi maneno yetu yanaumba baada ya muda, ya Mungu yanaumba papo papo hapo. Neno hili linatosha kwa mwanaume anayeitwa Manase wa Mianga. Huyu ni rafiki yangu sana. Alionyesha ya kwamba tofauti iliyopo kati ya maneno ya Mungu na maneno yetu ni kwamba ni muda tu. Mungu anasema yanatokea papo hapo, lakini sisi tunaposema yanatokea baada ya muda. Na ndio maana ugundue uwezo wa maneno, nguvu ya maneno unayoyatamka. Sasa yako maeneo tofauti tofauti ambayo yanayotokeza maneno yanayotumiza katika maisha yetu na kutufanya tusiendelee. Sehemu ya kwanza ambayo tunatoa maneno ambayo yanayotumiza ni katika vikundi. Vikundi kuna kama vile nyumba za ibada, nyumba za sherehe, vikundi vya mikoba, vikundi vya wababa, vikundi vya wamama, vikundi vya vijana. Na mle ndani utagundua kwamba kuna maneno yanayozungumzwa mle. Hasa ikiwa hauko makini yanaweza yakakuathiri. Ndio maana wakati mwingine utakuwa na uwezo wa kuamini sana mchungaji atakaposema, hata kama haujaridhika na kile alichokisema mchungaji, lakini kwa sababu tu ni mchungaji unaridhika na maneno yake. Sasa katika vikundi unaweza, nichukue mfano, unaweza ukasikia yule kiongozi wa mkoba wenu, Kongo tunazoea kuziita avec, anasema jamaa wangu hawezi kuendelea kama hauchukui mkopo. Hasa walioathirika na yale maneno ya kuchukua mkopo, utawasikia kila mara wanaenda kuchukua mikopo, kuanzia kiatu mpaka nyumba anayolalia vyote ni mkopo. Kiatu mkopo, mavazi mkopo, ana madeni ya yule rafiki yake, yule mama fulani au kaka fulani anayefanyaga mauzo ya mavazi, simu mkopo, nyumba mkopo, gari mkopo. Yani kila kitu kwake imekuwa mkopo, kwa sababu ameamini katika kichwa chake ya kwamba isipokuwa amechukua mkopo hawezi kuendelea mbele. Kwenye makanisa pia angalia kile ambacho kiongozi wako wa kidini anachokuambia. Inawezekana kiongozi wako wa kidini anakuambia kwamba sheria zimegongomelewa msalabani. Ni maneno tu anayatamka, lakini yanaweza yakaathiri maendeleo yako. Alafu unaenda ukaiba kwa sababu sheria zimegongomelewa msalabani, polisi nakushika, unafungwa. Unachukua bangi unaenda kuuza polisi, utafungwa. Unazini na mke wa rafiki yako, utafungwa na utalipa fidia. Kwa hiyo angalia maneno wanayokuambia wanaokuzunguka. Kikundi kingine ni katika kazi. Kazini pale mna wafanyakazi wengine, inawezekana wanazungumzia sana urefu wako, mwili wako, namna unavyofanana, na alafu pengine namna unavyotembea, iwezekana ni mlemavu. Wanakuonyesha kwamba wewe hauwezi kuperform katika nyanja ambayo unayohitaji katika maisha yako. Wengine wanasema wewe ni mrefu, wengine wanasema wewe ni mfupi. Kwa hivyo watu wa design yako hawawezi kufaulu katika nyanja fulani. Acha nikwambie kwamba kuna watu ambao walikuwa ni wafupi sana na pale mwanzoni walizaraulika, ila waliweza sana kumudu katika nyanja walioichagua. Kuna mwanaume mmoja anayeitwa Mani Love ambaye ni mfupi sana.
Alikatazwa kwamba hawezi kucheza mpira wa vikapu, basketball, lakini baada ya muda aliamua na kusema ya kwamba ninaweza kucheza hii kwa sababu hii kucheza hii ndio inanipa mimi furaha. Alicheza akaperform. Leo ni mchezaji mzuri sana wa basketball na anahitajika sana katika timu yake kwa sababu na magoli anaingiza mengi tu sana. Kwa hivyo wewe usijali ya kwamba umekuwa mrefu kiasi gani, umekuwa na sura ya namna gani, hamna. Mafanikio ni haki ya wote na kila mmoja anaweza kutimiza malengo yake. Unaweza pia kutimiza na wewe malengo yako. Hiyo unaweza kuipata katika kitabu changu kinachoitwa Malengo ni Haki ya Wote. Unaweza kutimiza pia malengo yako. Mafanikio ni haki ya wote. Unaweza kutimiza malengo yako. Sasa ugundue ya kwamba sehemu nyingine ambapo tunatosha maneno yanayotumiza ni katika familia. Inawezekana baba au mama walikuwa wanazungumza maneno ambayo ni ya kukuumiza. Wanakuambia wewe pumbavu, mshenzi we, ona kichwa chake kikubwa hivyo, hauwezi kufanya chochote katika maisha, mshenzi, pumbavu we. Alafu mtoto akiharibu siku moja shuleni anaambia mwalimu, mimi ni pumbavu. Ah, nani kakwambia hivyo? Anasema wazazi wameshaniambia na rafiki zangu wanajua kwamba mimi ni pumbavu. Kwa hivyo siwezi kufanya chochote. Sasa uone ya kwamba yale maneno yote yale yanaumiza na yanaweza yakafanya usifanikishe malengo yako katika maisha. Sasa kuna hatua ambazo za kufanya ili kwamba upate kujinasua katika mitego ile. Kitu cha kwanza ni kuvunja yale maneno. Yaani unavunja ile elimu yote uliyoipata iliyokuharibu, elimu mbovu iliyokuharibu, maneno mabovu yaliyokuharibu. Kitu cha pili ni kujifunza upya. Ujifunze upya ili upate kujifunza kwa wale waliofanikiwa. Katika kile kitabu changu cha Mafanikio ni Haki ya Wote, unaweza kutimiza pia malengo yako. Nimeonesha umuhimu wa kujifunza kupitia historia ya waliofanikiwa. Thomas aliandika kitabu ambacho kinasema In Search of Excellence. In Search of Excellence, kitabu kile anaonyesha ya kwamba binadamu wanafikiri kwa urahisi kupitia historia. Sasa ukijifunza historia ya watu waliofanikiwa, unaweza kuvunja yale maneno, unaweza kubadilisha misemo. Kila mara utakuwa unapata nguvu mpya ya kuvunja yale maneno ulioambiwa. Sasa na hatua ya mwisho sasa ambayo lazima uifanye ni kubadilisha marafiki. Utakapokuwa umebadilisha marafiki, waepuke marafiki walalamikaji ambao hawatimizi kama anavyosema Dr. Elvidio Aminiani. Marafiki walalamishi ndio wale watu ambao kila mara ukimwona mambo yanaenda vibaya, mara ni mgonjwa, mara hana pesa, mara hana chakula, anataka kujifanya mhanga ili umuonee huruma kila mara. Hana chochote kila anacho kujenga nacho, hana maneno anayokujenga nayo. Jizungushe na watu walio positive ili upate kujenga angalau kitu ambacho kitakusaidia. Unajua watu wengi wanadhani kwamba kwenda mbinguni haiwezekani, lakini kwenda mbinguni inawezekana, kwa sababu ikiwa wewe umezungukwa na Wakristo ambao wanaamini Yesu, wana dini ambao wanaamini ya kwamba unaweza kwenda mbinguni, hao pia watatengeneza tabia fulani ambayo mtakuwa kwenye nyanja moja nao, mtakuwa kwenye level moja nao, ili kwamba upate kufanikisha malengo yako ya kimwili na malengo yako ya kiroho. Nikuachie hapa na nipende kusikia ni maneno gani ambayo uliyopokea yaliyovunja nguvu zako za kuendelea mbele hadi ukakata tamaa. Nitapenda kukusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili upate kuwa wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.